Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Pigie Bwana makofi. Shangwe na mama na vigelegele vingi. Isaya ikaribisha nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Niliwekea kifua changu sana kongamano hili. Ni kwa nini idara hii ninaipenda? Hata Kalemba anajua, alikuwa ndiye mkurugenzi idara hii, ninaiheshimu. Amwitikia amina eh? Idara hii ni naiweka mbele sana. Sema amen. Sema amen. Nataka watu walio hai, sema amen. Vijana ndio wengi, sema amen. Vijana ndio walio hai, sema amen. Wamama, sema amen. Wewe uliyekuja leo, I salute you. Pigie basi makofi. Umefanya vizuri sana, na ninamuomba Mungu wa mbinguni aangalie huo moyo ulio ndani yako, huo moyo mzuri namna hiyo wa kuthamini yaliyo ya Mungu, ukaja akubariki na akuzidishe tena. Wanasema umisheni ni moyo wa Mungu. Nadhani ukisikia neno hilo moyo wa Mungu, kwa mtu mcha Mungu akilitetemeka sana, lakini hilo halijawa ndivyo lilivyo. Tuko pamoja jamani? Halijawa hivyo. Na namna fulani ya kukoa, na namna fulani ya kuona hayo ni maneno tu kama ya wanasiasa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome maandiko machache. Warumi 10:13-15. Mchungaji Mimi atusomee Warumi 10:13-15, na mchungaji Goma usome Isaya 6:8, na niombe Samo katibu wa sehemu asome Mwanzo 12:1-3, na wa mwisho mchungaji kutoka Mafia mwangalizi Isaya 1:19. Jamani, wachungaji na washirika katika jimbo hili, nina ombi kwenu. Na ombi langu kwenu ni hili: toeni sadaka ya kupendeza inayofanana na moyo wa Mungu kwa ajili ya umisheni wa kila mwezi. Angalie tu na waombeni. Jimbo letu kama alivyolisema mwangalizi ni jimbo kubwa na pengine kuliko yote Tanzania. Tuko pamoja eh? Angalieni, angalieni na tusipoteze ile heshima ya kuwa jimbo kubwa. Unajua, ukishakuwa ni mkubwa, unayo heshima juu yako, linda ile heshima.
Nataka